Fungu letu kuu linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 na fungu lile la 9. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu awabariki fungu kuu katika jina la Yesu. Amina.
Asante kwa nafasi ya pekee tuweze kuianza ibada yetu. Tusimame na ule wimbo namba 196 tukiimba kwa furaha.
Tusimame pamoja, wachache hapo mbele. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote. Tafadhali chap. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote. Vito vya thamani kubwa, mali yake kuu, kama nyota tajiri, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu, kama nyota tajiri, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndio vito vinavyo mali yake kuu, kama nyota tajiri, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Tuombe. Takatifu Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa wema wako na kwa ulinzi ambao umekuwa pamoja nasi wakati wote katika wiki hii nzima. Basi tunatoa shukrani za pekee kwa kuwa wewe ni mwema kwetu, umetuwezesha kuwa hai mpaka saa hii. Basi kuna wengine ambao ni wagonjwa, umeendelea kufanya utaratibu wa uponyaji taratibu. Basi tunaendelea kutoa shukrani, na ibada yote hii twaiweka mikononi mwako, uzidi kutuongoza na kutuimarisha, ili hatimaye yule atakayeweza kusimama mbele yetu mchungaji, Mungu kamtumie sawasawa, akaseme sawasawa na mahusia yako, ni wewe utakayekuwa umemwandaa. Nasi Mungu ukatuwezeshe kusikia vema yale ambayo yatanenwa katika siku ya leo. Ni ombi tunaloomba katika jina lako Yesu, amina. Basi na kwa saa hii nakaribisha kwaya iliyo tayari, ili hatimaye kwaya itakapokuwepo, itakapomaliza, basi mchungaji atasimama.
Ilolo.
Karibu kwaya iliyo tayari.
Ilolo tafadhali.
Bwana
Yesu karibu.
aje duniani kuwachukua wale wampendao, kuwachukua wale wampendao. Bwana Yesu karibu aje duniani kuwachukua wale wampendao, kuwachukua wale wampendao. Ni hakika kweli tutayashinda, tutapata raha, furaha ajabu tukiwa naye Yesu Mkombozi, tukiwa naye Yesu Mkombozi. Ni hakika kweli tutayashinda, tutapata raha, furaha ajabu tukiwa naye Yesu Mkombozi, tukiwa naye Yesu Mkombozi. Muungano wa makanisa vitajaa, nayo matetemeko kutokea, nayo matetemeko kutokea. Muungano wa makanisa vitajaa, nayo matetemeko kutokea, nayo matetemeko kutokea. Ni hakika kweli tutayashinda, tutapata raha, furaha ajabu tukiwa naye Yesu Mkombozi, tukiwa naye Yesu Mkombozi. Ni hakika kweli tutayashinda, tutapata raha, furaha ajabu tukiwa naye Yesu Mkombozi, tukiwa naye Yesu Mkombozi, tukiwa naye Yesu Mkombozi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Makambi mwaka 2024 Vwawa. Amen. Leo kambi linapendeza sana kuliko jana. Kuliko jana na juzi. Mnapendeza sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia siku ya leo Jumatano, ni siku ya pekee sana. Na katika siku ya leo Mungu atatutendea mambo mengi ya pekee sana kwa sababu ya umaalumu wa siku hii. Nikiwa hapa napenda kuwakumbusha mambo kadhaa. Kitabu hiki ni kitabu ambacho Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote wanasoma kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote. Wewe kama unasafiri pamoja na Waadventista wote duniani, hili ni kanisa World Wide Church, kanisa la ulimwengu. Kitabu hiki kila siku tunasoma ukurasa mmoja, kila siku tunasoma ukurasa mmoja, tunabarikiwa na kupiga hatua mbele kwa ajili ya kusoma neno la Mungu kila siku. Ikiwa huna hii kesha, sehemu nyingi wananipigia simu, mkurugenzi, huko hakuna makesha. Yaani ninyi mna makesha, bado yapo makesha haya. Nikimaliza mkutano hayajaisha hapo, yataondoka, yataenda kwa watu wanaohitaji. Tafadhali, kama hauna hiki kitabu, Waadventista wa Sabato wanasafiri duniani kwa kusoma kitabu hiki kila asubuhi, kila asubuhi.
Tafadhali usikose kitabu hiki, jipatie, kiko pale. Tuna kitabu kinaitwa Kanisa na Sheria za Nchi. Kulifahamu kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa lako, na kufahamu sheria za nchi ni jambo la msingi sana katika maisha. Namfahamu sana huyu mwanasheria Tasinga aliyebobea sana kwenye mambo ya sheria. Kitabu hiki ni msaada mkubwa sana, hutusaidia kuelewa mambo mbalimbali. Kuna mambo ya ardhi, kuna viwanja vya kanisa, kuna taratibu mbalimbali za kanisa, sheria za nchi. Basi kitabu hiki kinatusaidia kuelewa kwa upana ni nini tunachotakiwa kufanya katika nchi yetu ya Tanzania. Geuza mwelekeo wa afya yako. Kitabu kizuri mno ambacho kinaelezea magonjwa yasiyo na sababu yasitupate katika maisha yetu. Kitabu hiki kimekuwa msaada mkubwa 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 sana. Kitabu hiki jipatie, Geuza mwelekeo wa afya yako, afya ambayo imeyumba. Basi kitabu hiki kina msaada mkubwa sana kutusaidia afya zetu ziendelee kuwa njema. Kitabu cha Matendo ya Mitume cha Roho ya Nabii cha Kiingereza, The Acts of the Apostles. Kitabu hiki kipo kwa ajili yako, unaweza ukasoma vizuri ukapata faida kubwa. Hawa aliowaacha Yesu wakati Yesu alipokuwa anaondoka, akawaambia, sitawaacha yatima, naja kwenu, nitawapa msaidizi mwingine atakayekaa pamoja nanyi hata milele. Tunaona mambo mbalimbali ambao waliyafanya mpaka wakapokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Na Mama White anasema kwamba katika maombi yote tunayoomba tusisahau kuomba juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Nashukuru hata asubuhi tumeombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Lakini tuna kitabu hiki kizuri, Love Seasons, Finding Love, kwa kutafuta ule upendo, upendo wa kweli katika maisha. Upendo wa kweli katika maisha ukoje? Na kitabu hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kutusaidia. Na sasa hivi tunazungumzia katika familia, basi kitabu hiki pia kinazungumzia hata mambo ya familia katika maisha yetu. Kitabu hiki ni kitabu cha pekee sana, Love Seasons. Tuna kitabu cha unabii kinachozungumzia unabii wa siku za mwisho, The Next Superpower. Kitabu hiki mwandishi ni mchungaji Mark Finley. Ni kitabu ambacho kinaelezea unabii wa siku za mwisho. Basi kitabu hiki ukiwa nacho kitakuwa msaada mkubwa sana kwako na kwa watu wengine kuelewa unabii, mahali gani tulipofikia, ni nini tunachotakiwa kukifanya katika wakati wetu na kwa ajili ya wakati ule ujao. Kitabu hiki ni kitabu cha pekee sana, tafadhali jipatie. Madaktari sasa hivi wanatuambia kuna ugonjwa mkubwa sana, ugonjwa wa kansa. Kuna kansa za aina mbalimbali. Hawa ni wataalamu waliobobea. Kwa bahati nzuri sana, huyu daktari aliyeandika hiki kitabu namfahamu, amebobea sana kuhusu afya zetu na magonjwa, namna ya kupambana nayo katika maisha tunayoishi. Kitabu hiki ni kitabu muhimu sana, Cancer Practical Guide, namna ambavyo unaweza ukazuia kansa na namna unavyoweza kufanya katika maisha yako kwa ajili ya usalama. Kuna kansa mbalimbali, kuna kansa za koo, kansa ya kizazi na kadhalika. Basi kitabu hiki kimeandaliwa na madaktari waliobobea kwa ajili ya afya zetu. Basi kwa wakati huu naomba niwakumbushe, baada ya hotuba hii tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani. Tutakapomaliza hotuba hii tutakuwa na program ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Mashemasi wale wako wapi ambao watagawa bahasha au wameshagawa tayari? Aha. Basi mbarikiwe sana. Kila mmoja wakati wa hotuba hii, kila mmoja aendelee na kutafakari kwamba hivi nitamrudishia Bwana kitu gani? Hivi ninamshukuru Mungu kwa kitu gani? Inawezekana ulishamaliza goli, hilo sio goli, huo ni mtazamo tu. Hebu fanya kitu fulani kwamba siwezi kuhesabu moja moja mambo ambayo Mungu amenitendea. Nataka nimshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Kwa hiyo nakukaribisha unapoendelea kujiandaa, na Mungu akubariki kwa sababu unajiandaa kumtolea Mungu. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo.
Mungu akubariki unapojiandaa. Lakini baada ya hotuba kumaliza na kutoa sadaka za shukrani, tutakuwa na programu ya maombi maalum katika siku ya leo. Somo letu la leo linasema nitakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Ndilo somo letu. Fungu letu kuu, kuna mtu anaweza kanisomea hapo? Fungu letu kuu kutoka sura ya 10 ule mstari wa 9. Kutoka sura ya 10 mstari wa 9. Nitakwenda na familia yangu.
Musa akamjibu,
Musa akamjibu,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu watakwenda na binti zetu watakwenda, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, tutakwenda na,
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
kwa sababu imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu, na sisi tumekuja kumfanyia Bwana sikukuu. Nitakwenda na familia yangu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya vipindi vilivyopita. Asante kwa waimbaji. Asante kwa ajili ya watu wa mitambo. Asante kwa mtu mmoja mmoja katika kambi hili. Baba, zungumza pamoja nasi tena kwa wakati huu tunapofungua neno lako takatifu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utatuongoza. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 14. Msomaji wangu atasoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 14. Hebu tusome hapo neno la Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 14.
Wafalme wa Pili
Sura ya 4 mstari wa 8
mstari wa 8 anasema, hata ikawa siku moja
mpaka 14. Ndiyo. Hata ikawa siku moja
Elisha alikwenda Shunemu,
Elisha mtumishi wa Mungu alikwenda Shunemu,
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
na kule kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye nini? Mwenye cheo,
naye akamshurutisha aje ale chakula.
naye akamshurutisha Elisha aje kula chakula.
Ikawa kila alipopita njia ile
Ikawa alipokuwa anapita katika ile njia, huingia pale kwa Mshunami na kula chakula.
huingia na kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke mwenye cheo akamwambia mume wake, tazama mume wangu,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu,
mimi naona mtu huyu anayepita hapa mara kwa mara, mimi naona ni mtakatifu, mimi naona ni mtu wa Mungu.
na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
Ninakuomba mume wangu, tumfanyie chumba kidogo ukutani,
na ndani yake tuweke kitanda
na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti tumwekee, hata taa tumwekee,
na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
na itakuwa kila anapopita atakuwa analala hapa.
Ikawa siku moja akafika huko,
Ikawa siku moja akafika pale, akaingia katika kile chumba alichoandaliwa,
akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake,
akamwambia Gehazi mtumishi wake, hebu mlete huyo Mshunami.
mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii,
Na Mshunami akaja, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, mama Mshunami, mama mwenye cheo, umetutunza sana hapa,
utendewe nini basi?
unataka utendewe nini?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika nyumba.
Akasema, basi atendewe nini?
Ndiyo. Basi atendewe nini huyu mwanamke?
Gehazi akajibu, hakika hana mwana
Gehazi akajibu, huyu mama Mshunami mwenye cheo hana mtoto, hana mwana, lakini mume wake pia ni mzee.
na mumewe ni mzee.
Asante. Huyu ni mwanamke, mwanamke anayemcha Mungu, mwanamke ambaye ana cheo, Mwanamke pamoja na kujua kwamba ana cheo, bado alikuwa anatambua thamani ya mume wake, kwa sababu alisema, mume wangu, mimi naona huyu mtu anayepita hapa, huyu ni mtu wa Mungu. Mume wangu, unaonaje tumwandalie chumba, alafu tumwekee na kitanda, alafu tumwekee na meza, alafu tumwekee na taa. Anapokuja au anafikia hapa. Ninafurahi sana kwa sababu ya ukarimu aliyokuwa nao huyu mwanamke. Akamshurutisha, nimependa hilo neno, akamshurutisha Elisha ale chakula. Ile ilikuwa ni ukarimu, na kwa sababu ya ule ukarimu wake, Mungu alikuwa anatambua ule ukarimu aliyokuwa nao. Mwanamke mwenye cheo amshurutisha Elisha kula chakula. Huyu mwanamke ni miongoni mwa wake za wana wa manabii. Hata ikawa siku moja Elisha alipokwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke huyo, mshurutisha Elisha aweze kula chakula. Ule mstari wa 9 anasema yule mwanamke, naona huyu anayepita ni mtu wa Mungu, tumwandalie mahali na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, ndani yake tuweke vitu mbalimbali vinavyohitajika katika chumba. Elisha akapita, akafika katika siku hiyo, akawa anaingia katika hicho chumba analala, kwa sababu chumba kile kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya Elisha. Lakini yule mwanamke alikuwa na mtoto. Yule mwanamke mume wake naye ni mzee. Gehazi akamwambia, unataka ufanyiwe nini? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Mstari wa 15 akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Ule mstari wa 16 Biblia inasema akamwambia. Yeye amesema hana mwana na mume wake ni mzee. Mstari wa 16 anasema akamwambia, panapo wakati kama huu mwakani utamkumbatia mwana. Yule mwanamke akasema, la, haiwezekani, maana mimi mume wangu ni mzee, alafu mnaniambia uongo. Nisome mstari wa 17. Ameambiwa utachukua mimba mnamo muda kama huu mwakani utamkumbatia mtoto.
Yule mwanamke kwa mimba
Haleluya! Yule mwanamke akachukua mimba
akazaa mtoto mume
akamzaa mtoto mwanaume.
wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Ndiyo. Amen. Neno la Mungu linatutia moyo kwa ajili ya huyu mama, mama mkarimu, mama mwenye cheo, mama anayempenda Mungu katika maisha yake. Yule mama alivyoambiwa utachukua mimba, muda ulifika akachukua mimba. Alipochukua mimba akazaa mtoto. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha mtumishi wa Mungu alivyosema. Na tunavyoendelea kusoma katika Biblia hii, ukifika mstari wa 18, Biblia inasema yule mtoto akakua. Alipokuwa akafanya nini? Naomba nisomee fungu la 18. Yule mtoto amezaliwa sasa, akaendelea kukua. Alipoendelea kukua, nini kilifuata?
Hata siku ile mtoto alipokuwa,
Hata siku ile mtoto yule alipokuwa,
ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno.
akatoka kaenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake,
Naye akamwambia mtumishi wake,
mchukue kwa mama yake.
chukue kwa mama yake.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa.
Oh, neno la huzuni.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Asante. Mtoto amekuwa ambaye amempata katika uzee, amempata kwa njia ya muujiza wa pekee, lakini mtoto huyo amekuwa, mtoto huyo amekuwa, baadaye akafa. Ule mstari wa 21 anasema alipokufa akamlaza kwenye kitanda kile alichokuwa analalia Elisha, akafunga mlango. Mwanamke ni shujaa sana. Mara nyingi msiba unapotokea hakuna mtu anayetulia, lakini huyu mama anayemcha Mungu akamchukua yule mtoto aliyekufa akamlaza kwenye kile kitanda alichokuwa analala Elisha, akafunga mlango. Nisomee mstari wa 22 pale mpaka 28 uone kitu cha pekee.
Fungu la
22 songa mbele mpaka 28.
22 anasema,
Ndio.
kisha akamwita mmewe akasema,
Kisha akamwita mmewe akasema,
uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja,
niletee mtu mmoja wa watumishi na punda,
ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka.
ili nimfuate yule mtu Mungu ambaye aliniambia nitapata mimba, nikapata mimba na mtoto akazaliwa, lakini amekufa.
Akasema, kwa nini kumwendea leo
Kwa nini umwendee siku ya leo?
na si mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno.
Akasema sio neno.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Ndio.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Ndio. Ndio.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wake hajambo, mtoto hajambo?
Ndio. Ukamwambia hujambo, mume wako hajambo, na yule mtoto hajambo.
Akajibu hawajambo.
Yule mwanamke wa ajabu sana. Ishia hapo kwanza, alafu tutaendelea. Yaani mtu anasema leta punda, na naomba nipate punda, alafu nipate na miongoni mwa watumishi moja, alafu nipande nifuate mtu wa Mungu mpaka nikaulize mbona mtoto wangu amekufa. Na anasema yaani wewe usipunguze mwendo mpaka nitakapokuambia punguza mwendo. Tunakwenda haraka nikafike kwa yule mtumishi wa Mungu. Wakati anakwenda yule mwanamke, mcha Mungu anakwenda, wakaona yule sio mama yule, yule sio mama anayetukarimu yule. Walipoangalia wakaona ni yeye. Alafu waliposogea pale wakakutana, wakauliza swali, mume wako hajambo na yule mtoto hajambo? Jibu alilosema hawajambo. Hata kama maiti yuko ndani. Ni jambo la ajabu sana. Maiti yuko ndani, lakini anaulizwa hawajambo nyumbani? Akasema hawajambo, hawajambo wote. Yule mwanamke amesema hawajambo, lakini wakimwangalia hivi watumishi wa Mungu akina Gehazi, Elisha, wakimwangalia yule mama anaposema hawajambo, lakini wanaona uso wake sio wa kawaida wa siku zote, lakini ana furaha. Ndipo akaeleza, niliwaambia msinidanganye, nilipata mtoto katika mazingira ya pekee na sasa amekufa. Ndio maana niliwaambia msiniambie uongo. Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, chukua fimbo yangu, fuatane na huyu mama, nenda. Kiswahili cha kisasa, yule mwanamke alipoambiwa maneno haya, achukue fimbo, achukue fimbo, alafu aende kwa yule mama. Mwanamke, Kiswahili cha leo, akasema na mimi ni mguu kwa mguu, na mimi ni mguu kwa mguu, tunaongozana. Elisha akaenda akiwa amechukua ile fimbo ya Elisha, Akasema, hii fimbo ninayokupatia hii, kaweke kwenye mdomo wa marehemu, na ukiweka pale wewe kaweke tu. Elisha kaenda na huyu mama amekwenda, lakini alipofika pale Elisha anaweka ile fimbo ya Elisha kwa marehemu, marehemu haamki, marehemu ametulia. Gehazi akarudi, nimeenda nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini yule marehemu bado hajaamka. Hebu soma pale panapoendelea.
Mstari wa 27. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu,
Yule mtu wa Mungu akamwambia, roho yake ina uchungu, mwache.
na Bwana amenificha wala hakuniambia.
Ndio.
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema, usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
Ndio.
Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha.
Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake yule mtoto, kinywa chake na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake.
Ndio.
Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Ishi hapo. Haleluya. Mwili wake ukaanza kupata moto. Elisha ameenda, ameweka fimbo kwenye mdomo wa marehemu, marehemu haamki. Elisha anaenda, anakwenda, anakwenda. Elisha akaweka kinywa chake, kuanzia ule mstari wa 33 kwenda 35. Elisha akaweka kinywa chake juu ya kinywa cha marehemu, akajinyosha, ndipo mwili wake yule mtoto ukapata joto, akaamka. Haleluya! Akaamka, akajihusisha, akawa mzima. Ninafurahi katika sehemu hii, Elisha alipofika pale, alipomwomba Mungu, akaweka kinywa chake juu ya kinywa cha marehemu, akajinyosha, ndipo mwili wake unapata moto, mtoto akawa hai. Unapoamua kwenda na familia yako, unapoamua kwenda kwa kujihusisha na Yesu, Mungu anafufua familia yako. Familia yako inakuwa imara, familia yako inakuwa na ushindi. Ukijihusisha na Yesu unafufuliwa kiroho, unapata uwezo usio wa kawaida. Elisha akamwambia yule maiti, tembea. Yule mtoto akapiga chafya, akapiga chafya, akawa na uhai, uhai ukarejeshwa. Mtoto ambaye amekufa katika mazingira ya pekee. Kinachonifurahisha hapa, huyu mwanamke anaulizwa watoto, mume wako hajambo, na yule mtoto hajambo, anasema hawajambo. Jambo ninalolipata hapa, yule mama aliamini kwamba mtoto wake atakuwa, aliamini kwamba mtoto wake atauishwa, atapata maisha mengine tena. Sababu nimejali habari ya kumcha Mungu, na akasema kwamba siwezi kuogopa kitu chochote, lakini ninyi watumishi wa Mungu, ninajua kweli Mungu atafanya muujiza kwa ajili ya mtoto. Yule mtoto akapiga chafya. Yule mama alikataa msiba, pamoja na kwamba kulikuwa na msiba, lakini akakataa.
Na sioni hapa huyu mama akisema mume wangu mtoto amekufa. Akasema wewe niletee mtu tu na punda, nataka niondoke. Na yule anayeendesha punda anaambiwa usipunguze mwendo mpaka nitakapokuambia usipunguze mwendo. Kataa msiba wa kiuchumi, kataa msiba wa siwezi, kataa msiba ya kwamba imeshindikana. Kwa Yesu haijashindikana. Huyu mama katika maisha ya kibinadamu inaonekana kama ilishindikana. Ungekuwa wewe, huyu mama amempata mtoto wakati wa uzee, mume wake ni mzee, lakini amempata katika hali ya muujiza, na mtoto anakuja anapoteza maisha yake. Kataa kabisa msiba wa siwezi, kataa msiba wa nikitoa sadaka nitafilisika. Kataa msiba wa kwamba nikirudisha zaka nitafilisika. Kataa kabisa msiba wa kutokuwa na maombi nyumbani. Kataa msiba wa kutosoma neno la Mungu. Kataa. Uwezo wa Yesu utakuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tunapoenda kuhitimisha katika somo letu leo, yule mama aliamini mtoto wake ataishi. Yule mwanamke ambaye amekaa kwa muda mrefu akawa katika mazingira haya makubwa. Hebu soma mstari wa 36 na 37. Mungu wetu ni mwema, lakini ninachojifunza huyu mama kwa ukarimu wake ulimfanya aweze kupokea muujiza kutoka kwa Mungu.
Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Akamwita Gehazi akasema, hebu mwite yule Mshunami.
Basi akamwita, na alipofika kwake, Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Basi akamwita, na alipofika pale Elisha akasema, haya, mchukue mtoto wako.
Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini.
Ndipo akamwangukia miguuni hata nchi.
Kisha akamchukua mwanaye akatoka.
Kisha akamchukua mtoto wake akatoka. Mtoto wake akiwa amefufuka, amekuwa mzima. Mungu yule aliyetenda muujiza wa kumfufua yule mtoto ndiye atakayefufua maisha yako, ndiye atakayefufua familia. Familia zetu zimekufa. Hakuna mambo ya kiroho, hakuna mambo ya kujifunza, hakuna mambo ya maombi pale nyumbani. Mungu atafufua maisha yako na ya familia pale unapokusudia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14.
5:14 wa Efeso anasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Hivyo husema, amka, amka wewe unayesinzia, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amka. Mungu anasema amka wewe unayesinzia, amka. Najua usingizi ni mbaya sana. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 7 mpaka 12 unamkuta mtu mmoja anaitwa Eutiko. Eutiko na Paulo anahutubia hotuba yake ya mwisho ili kesho yake aanze safari. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Hebu soma kidogo hapo. Matendo sura 20 mstari wa 7 kwenda pale 12. Mungu anasema amka, amka. Hivyo husema amka, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Matendo 20 mstari wa 7.
Hadi 12.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Siku ya Jumapili. Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Akahubiri Paulo mpaka usiku wa manane.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Palikuwa na taa nyingi katika ile sehemu.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kijana mmoja jina lake Eutiko
alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
alikuwa ameketi. Ameketi wapi?
Dirishani.
Dirishani. Alafu ameketi ghorofa ya tatu.
Alafu akakaa karibu na dirisha.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya tatu,
akazidiwa katika usingizi wake, akaanguka,
akainuliwa ameshakwisha kufa.
akainuliwa, amekwisha kufa.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Akamkumbatia akasema, msifanye ghasia, bado. Mwambie jirani yako bado uzima ungalipo.
Bado uzima,
Mwambie jirani yako bado uzima ungalipo.
bado uzima ungali.
Autiko mpaka 12.
Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri.
Akapanda juu tena, akabeba mkate mpaka alfajiri, ndipo kaenda zake.
Ndipo akaenda zake. Wakamletea yule kijana yu mzima, wakamfarijika faraja kubwa sana.
Yaani katoto, yaani kakijana kamekufa, lakini akaendelea hey, Yesu anatupenda, nitakwenda na familia yangu. Amekufa. Endelea mpaka 12.
Wakamletea yule kijana yu mzima,
Wakamleta yule kijana amekuwa mzima,
wakafarijika faraja kubwa sana.
wakafarijika faraja kubwa. Ishia hapo. Ukitaka ufufuliwe maisha yako, mambo ya Mungu yawe ya kwanza. Ukitaka kila jambo liende vizuri, mambo yako yaende vizuri, Mungu wako awe wa kwanza katika kila jambo. Eutiko ameketi akachagua ghorofa ya tatu kule juu, alafu akakaa kwenye dirisha, alafu ana usingizi mwingi. Unajua wanaosinzia hata kwenye ibada, wanaosinzia sinzia sana, ukimwamsha tu, halo, amka bwana, mimi sijasinzia. Yaani ni waongo wasinzia. Na hapa anasema amka, wewe unasinzia. Tumesinzia kiroho. Mungu anasema tuamke. Yaani mtu ana usingizi haukwepeki, lakini jitahidi sana kukataa kwenye ibada. Eutiko akadondoka chini kutoka ghorofa ya tatu mpaka chini. Afadhali tu alifanya muujiza Paulo, Mungu akamtendea Paulo muujiza, alafu Eutiko akafufuka, watu wakapata faraja. Faraja yetu inapatikana kwa kumtegemea Mungu na kusoma neno la Mungu na kuwa na ujasiri na kuwa na imani katika maisha yetu. Mungu ametutendea mambo mengi sana ya ajabu sana. Na kwa sababu Mungu ametutendea mambo mengi, katika kitabu cha Maranatha ukurasa wa 103 anasema simameni mkiwa mmejitenga na kuwa tofauti na ulimwengu, na wala msiwe wa ulimwengu, bali muaksi miali angavu ya jua la haki, mkiwa safi, watakatifu, wasio na mawaa, na kwa imani mkiibeba nuru katika njia zake. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Anasema tuamke, tufufuke katika wafu na Kristo atatuangaza. Fungu letu la mwisho tunapoenda sasa kumtolea Mungu sadaka za shukrani. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na 17.
16, 16 na 17. Mara tu kwa mwaka na watokee mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana
Mara tatu. Mara tatu kwa mwaka na watokee waume wako.
Mungu wako mahali atakapopachagua,
Ndio. Mahali alipopachagua, mahali atakapopachagua Mungu, na wakusanyike na wakwe.
katika siku ya mikate isiyotiwa chachu, na katika siku ya majuma, na katika siku ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndio. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Kila mtu atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa.
Kila mtu atoe kwa kadri alivyobarikiwa. Kwa kadri Mungu alivyokubariki toa. Mungu wako alivyokupa toa. Hebu tuwe na imani kama yule mama Mshunami. Yule mama Mshunami alikuwa na ukarimu, na ule ukarimu ukamfanya aendelee kupokea mibaraka tele katika maisha yake. Mungu kwanza. Na sasa mashemasi mje hapa. Wale waimbaji ambao walisema Pastor Kitiu mje hapa kuimba wimbo wakati wa sadaka zinatolewa. Kila mtu, kila mtu. Hivi kweli mtu anaweza katokea mbele za Bwana mikono mitupu? Hapa amekosa kabisa. Kama umekosa kabisa, Mungu anaona moyoni mwako. Lakini Mungu amesema kila mtu atoe kwa kadri Mungu alivyombariki.
Kwa kadri Mungu aliyombariki, mashemasi siwaone. Kwa kadri Mungu aliyowabariki, toa. Toa. Mungu ametubariki, toa. Mtaa wa Mbozi, kambi la Bwawa. Tunategemea kusikia taarifa siku ya Sabato kwamba sadaka yetu ya shukrani.